Wakati nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa, shughuli mbalimbali zikiwa zinaendelea, yote ni kuelekea mchezo wa mpira wa miguu ambao unataraji kuanza majira ya saa 1 za jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Lunyasi, mnyama mkali wa mwituni, Simba asiyeshindika atakuwa vitani dhidi ya Ihefu Sports Club wa babe wao, kwa mujibu wa Ahmed Ally. Mimi naitwa Alhaiz Verputa, niko na Jafet wa Mipango. Karibu tuzungumze na Baby Mary. Familia tuko naye hapa tayari amekwisha kuwasili.
Yeah.
Familia, tuko live.
Yes. Ah, niko live.
Mambo mazuri.
Mungu ni mwema kabisa.
Au sio? Mapema sana leo mnakwenda kucheza dhidi ya Ihefu Sports Club. Kwenu ninyi kama Simba mnaingia kwenye mchezo huu kwa taswira ya namna gani?
Nafikiri ni mechi nzuri, mechi ya kuvutia, na sisi kama washabiki na wanachama wa Simba takribani ni wiki na point hapa tujaiona timu yetu. Kwa hiyo leo tena ndio siku ya kurudi Benjamin Mkapa kwenda kuiona burudani ya mnyama. Nafikiri wachezaji watakuwa wamejipanga vizuri. Tunaona wenzetu mechi zao zimeendelea, zimefanyika. Lakini yote kwa yote leo ndio mechi kuu na mechi yenye kuangaliwa na wengi, kwa sababu ukizingatia Ihefu ni timu ambayo ilomtungua mpinzani wetu.
Kwa lazima wafuatilie.
Yaani lazima wafuatilie, waangalie kwamba hawa watatoka nao, watacheza nao mchezo wa aina gani. Lakini mimi niwaaminishie tu kwamba mashabiki na wanachama wa Simba leo hii ndio mechi ambayo itakuwa ya kuvutia na ya kupendeza, na ndio mechi ambayo Simba itashinda magoli mengi mno. Kwa sababu Ihefu sisi toka pande daraja hatuna historia mbaya kwake ya kupoteza mchezo, lakini mara nyingi tumekuwa tukiwini mechi zetu dhidi ya Ihefu. Kwa hiyo leo nategemea pia mechi hii ya raundi ya 7 ni mechi nzuri ya kuvutia sana, leo inapendeza, afu kuzingatia ni weekend. Kwa hiyo ni mashabiki tu kuja wengi kuangalia ile burudani. Burudani yetu iliyotoka Super League inakuja kuhamia katika NBC Tanzania Bara.
Hasira.
Nani anataka kukosa?
Mnakuja na hasira?
Hatuji na hasira, tuna relax kwa sababu kule hatujaumia. Tungekuwa na hasira tungekuwa tumeumia. Lakini hatujaumia. Tunakuja tu kama mabingwa watarajiwa wa NBC Tanzania Bara ambao tunahitaji tusipoteze mechi yoyote. Na ndugu yangu, hamna cha mechi ya 6 hapa.
Mechi ya sita leo mnasema tayari mabingwa watarajiwa.
Hii tunaenda ndo matarajio. Yaani unajua mikakati inaanzaga chini, haianzi huko mbeleni. Huko mwishoni ni finali tu, lakini mikakati inapoanzia hapo unajua nilichokipanda ni kipi, nilichokivuna ni kipi. Lakini katika timu ambayo kwa wengine ni timu bora kwao, sisi leo tunaenda kucheza nao. Hatutokubali wajione pia ni bora kwetu. Lazima tukavunje ule mwiko wa kujiona wao ni bora kwa wengine. Simba mnyama mkali ameshatoka kwenye mawindo yake ya Super League, anahamia kwenye mawindo ya NBC Tanzania Bara, huku tukijiandaa na Champions League. Lakini huwezi kuwini kwenye Champions League kama nyumbani kwako ufanye vizuri. Lazima maandalizi yaanzie leo hii. Yeah.
Kwa mnaitumia mechi kama kuwafundisha wengine namna ya kucheza na Ihefu.
Kuwafundisha tunafundisha mara kwa mara mechi nyingi tu, sio kucheza na Ihefu, kwa sababu umeona hata yani katika msimu huu timu yetu ndo haijapoteza mchezo hata mmoja, lakini pia hata ukuta nini tuseme tu, yani tumeruhusu vigoli goli kadhaa ambao vingine havina maana, havina maslahi, lakini kwenye nafasi za kupoteza mechi hatuna. Kwa hiyo leo tunataka muendelezo uwe ni mzuri, hatuhitaji kupoteza mechi ya Ihefu. Tunawaheshimu Ihefu kama wapinzani wa Yanga ambao ni wazuri kwao, lakini pia tunawaheshimu Ihefu kama timu ambayo iko NBC Tanzania Bara inayohitaji matokeo kama timu zingine, lakini pia Giant Simba Sports Club inahitaji matokeo mbele ya Ihefu. Hicho hakipingwi. Benjamin Mkapa, pichi inapendeza, pichi ya Super League bado iko kwenye ubora ule halisia. Kwa hiyo tunataka kuona pira biria.
Na mabango pia yapo, sio pichi, tuna mabango bado yapo.
Na yale haiwezi kubanduliwa. Kwani fainali imepita?
Hivi
Unaweza kushangaa fainali ya Super League inapigwa hapa Benjamin Mkapa.
Kwa mabango lazima yaendelee kuwepo.
Unabanduaje? Watu walikuwa wanatoa hashtag kuhusu mabango yalivyowekwa, lakini ndo kwanza mechi ya ufunguzi tu wamekutana na mabango ile dhidi ya Azam.
Na bado wakapita nayo.
Wakapita nayo na Mungu akajalia mabango alivyokuwa na riski na mechi yenyewe akashinda.
Na jana akacheza wakashinda mbele ya mabango.
Na jana wakacheza wakashinda. Mbele ya mabango. Kwa yale mabango na afu ukiacha mabango tu kuna kale kaposho fulani alikokitoa Simba kwa ajili ya marekebisho ya uwanja. Kwa hiyo pia yale pia yameleta nuru nzuri katika timu ambazo zinashiriki kwenye huu uwanja kuchezea mechi zao. Kwa hata leo hii Simba wenyewe dhidi ya Ihefu, kwa sababu tunajua tuna percentage yetu kwenye ule uwanja. Kwa hiyo hatutaki kuwa wazembe hata kidogo.
Mnataka muitumie vizuri. Yaani mama hii naitumia ipasavyo, imekula hela yangu.
Tunautumia yeah, yani tunatumia vilivyo, hatutaki kudhalilika sehemu ambayo tumetoa mfuko wetu kidogo tumetumia pale. Lazima tuishi nao vizuri, lazima tupate matokeo mazuri na lazima mpira uchezwe mzuri.
Mmekuwa na wastani wa kuruhusu sana magoli kwa maana ya Simba msimu huu. Licha kwamba kwenye ligi mmesharuhusu magoli 4 mpaka sasa, lakini bado mna muendelezo wa kuruhusu magoli kwenye mechi zenu. Tanzania Prison mliruhusu goli, Singida mkaruhusu goli, mmecheza dhidi ya Al Ahly michezo yote miwili mmeruhusu goli. Leo mnakwenda tena kwenye mchezo mwingine ambao hapana shaka hili bado limekuwa kama doa fulani kwa Simba.
Ya, ni doa kubwa kwa msimu huu kwa sababu nafikiri tuna clean sheet.
Moja tu dhidi ya Coastal Union ndio mechi ambayo tujaruhusu goli, lakini yote kwa yote inatupa kwamba unajua msimu huu tumeanza na makipa wengi, kila kipa anajaribu bahati yake na mwalimu zidi anavyozidi kutafuta namba moja yake ni ipi, nafikiri nayo inakuwa ni changamoto pia. Kila mechi ikiwa na kipa wa tofauti, hata ile combination mliokuwa mmeanza nao mwanzo inakuwa haipo kwenye ufiti mzuri, lakini yote kwa yote wenyewe wanaona, na ukuta wa Eriko ule usharudi kukava vizuri, Henock Inonga Baka karudi. Kwa hiyo nafikiri yale mapengo mapengo na madhaifu ya kuruhusu magoli kwa sasa hivi atakuja kupungua. Kikubwa tu bado tuna imani, ni hatujamaliza hata raundi ya kwanza, nafikiri ndo tuko nusu ya kuelekea raundi ya kwanza, nusu kuelekea mbele ya raundi ya kwanza. Kwa hiyo naamini huko mbeleni watajirekebisha, wataangalia kitu gani kinafanyika mistake, kama ni nafasi ya goalkeeper au ni beki za pembeni au beki za nyuma, wenyewe wenyewe watajikaa fiti vizuri na mambo yataenda. Kikubwa hatujafungwa, tumeruhusu goli, Hatujapoteza alama tatu, na hata huko kwenye Super League hatujapoteza alama tatu.
Kubwa hamjapoteza alama tatu. Ni kweli.
Hatujafungwa.
Kanuni tu.
Yani kanuni tu. Kwa hiyo kama hatujafungwa haiturudishi nyuma sisi kama wana Simba na wanachama. Morali yetu kwa support yetu wa wachezaji iko pale pale. Tunaamini wenyewe wanaona pia wapendi haya yatokee, lazima warudi washauriane ni nini kifanyike, kwa nini hili linatokea kwa msimu wakati misimu mingine haikuwa hivi. Kwa hiyo watabadilika na mambo yatakaa sawa.
Neno lolote salamu kwa Ihefu na ndugu zao wanaowaweza.
Na waje wote wawashangilie.
Yaani aje Ihefu na marafiki zake au na vibaraka wake.
Yeah, aje Ihefu na marafiki zake na vibaraka wake. Yaani unajua Ihefu naye ana mteja wake chini. Kwa hiyo wanaweza wakaja wote wakashirikiana. Lakini leo naamini kwamba pointi tatu lazima watuachie na magoli ya kutosha. Hii ni mechi ambayo tunahitaji burudani. Ile mechi ya mwisho dhidi ya Al Ahly ilivyokuwa away, tulikuwa tunaangalia ile burudani kwa TV, lakini hatukuenjoy vile. Kwa hiyo tunataka tu enjoy, tu relax, yani tupate nuru, nuru zetu zirudi. Kwa hiyo nuru zitakaporudi, azirudi kwa kushinda sijui goli moja, sijui kwa kutoka bila bila. Tunahitaji magoli ya kutosha kwa sababu mwendo ni mchaka mchaka. NBC Tanzania bara ni ya moto, tunahitaji ushindi. Yaani kivyo vita ni vita, na atakaye kuja na aje, Simba tuko vizuri na tumejipanga. Na ukizingatia mechi hii ni training ya mwisho kuelekea mechi kubwa, dabi ya Kariakoo. Kwa hiyo lazima tuifanye vizuri, kwamba kujiweka sawa. Tukitoka hapa tunaenda tu kujiandaa kitu kidogo kwa ajili ya kwenda kukutana na wapinzani wetu wa jadi, watani wetu Da Young Africans. Kwa hiyo tutakapocheza mechi ya leo vizuri itatupa confidence kuelekea mechi inayofuata.
Leo ni salamu.
Leo ni salamu, salamu ni muhimu na wenyewe wanajua.
Wanajua?
Taarifa zetu wanazo.
Mimi kushukuru sana Baby Mary.
Thank you.
Bana, hivi ndivyo ambavyo tunahitimisha kuzungumza na Baby Mary, shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba ambaye tayari amefika Benjamin Mkapa, maandalizi kuelekea kutazama mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara ambao hapana shaka yoyote kwamba wanakwenda kwenye vita dhidi ya Ihefu Sports Club. Maamuzi yake ni dakika 90 ambazo zinataraji kuanza saa 1 za jioni kwa saa za Afrika Mashariki.
Anaangalia.